Leo ikiwa ni Julai 26 mwaka 2024, imeitwa tena kwa mara ya tatu kesi ya watuhumiwa tisa wa mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu Mei 30 mwaka huu, ambapo Juni 17 mwaka huu mwili wake ulikutwa kwenye karavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Watuhumiwa hao tisa wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa tena kwa shtaka lao. Wakili wa serikali Eric Mabagala amesema bado anaendelea kushughulikia utaratibu wa kusajili shauri hilo katika mahakama kuu ambayo ndiyo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya kukusudia na uchunguzi wa shauri hilo nambari 11740 la mwaka 2024 tayari umekamilika. Shauri hilo limeitwa tena mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba ilipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande hadi hapo Agasti 9 ya mwaka 2024 ambapo kesi yao itatajwa tena huku akisubiri kukamilishwa kwa jalada la kesi. Watuhumiwa hao tisa ni Elpidius Alfred Rwegeshora mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novat Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto Asimwe, Nurdin Amada, Ramadhan Celestini, Rwenyanyagira Alphonse, Dastan Buchard, Faswi Wathmani, Gosbert Alkadi na Desderi Evangelisti. Miongoni mwa watuhumiwa hao, mshtakiwa nambari 1 ambaye ni Padri Elpidius Rwegeshora tayari ameweka mawakili wa kumtetea ambaye anaitwa Matias Rweyemamu. Hii ni ripoti ya Lamek Richard kutoka mahakama ya hakimu mkazi Bukoba. Mimi naitwa Mika Ndaba.